Ulikuwa unataka kufanya nini aliyakuwa unajua kabisa kuwa mimi ni mume mtarajiwa wa Sandra?
Lakini King, mi niko sawa tu, tunaweza tukaendelea.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
King,
Winnie, naomba utoke nyumbani kwangu.
basi tuongee hata.
Naomba utoke nyumbani kwangu Winnie. Tafadhali.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Kipenzi changu, amka. Nimemisi kusikia sauti yako. Nimemisi utani wako. Nimemisi kuliona lile tabasamu lako. Amka please. Eh? Ukiamka na kuahidi tutaenda mbali sana. Tutaenda sehemu ambayo hakuna mtu yoyote yule ambaye atapajua. Amka tafadhali mama. Please.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha,
Emtizama. Eh? Nilikuwa tayari nimeshanunua nguo za mtoto wetu, viatu pamoja na vitu vingine. Lakini kipindi ambacho natafuta ni jina gani tutamuita mtoto wetu, ndipo tumempoteza sana. Tumempoteza mwanetu. Angalia nguo za mwanetu, angalia. Umeona nguo za mtoto wetu? Eh? Umeona nguo za mwanetu sasa, umeona? Nimemnunulia mwanetu nguo nzuri, nilikuwa nimemnunulia mtoto wetu nguo nzuri kabisa hizi. Lakini tumekuja tumempoteza. I'm sorry. Kuna wakati najihisi hata mimi sio baba bora kabisa. Nimeshindwa kukulinda wewe pamoja na mtoto wetu. Mpoteza mwanetu sasa, mpoteza mwanetu sasa. Nisamehe kipenzi changu. Nisamehe nimeshindwa kukulinda mama. Nisamehe nimeshindwa kumlinda mwanetu. Sijui nitakwambia nini ukiamka. Sijui nitakwambia nini kuhusu mtoto wetu, sijui.
havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Penda sana. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Haya ni mapito tu. Mimi najua kila kitu kitapita tu. Mimi najua mambo yote yatakuwa sawa tu. Mimi najua Mungu anaona. Amka tafadhali. Amka, niko hapa. Amka kipenzi changu. Amka tuongee. Utakuongea na mimi?
Haya, mwenzetu kulikoni uko hapa? Nini tatizo?
Nimeamua tu kuwa hapa. Kwani kuna shida? Au mimi humu ndani ni mtubaki mpaka unaniuliza swali kama hilo?
We mwana, koma nayo majibu yako. Tena kurudie mwenyewe. Unajibu tu unavyojisikia eh? Hivi kwanza ungepumzika huko kwenu ungepungukiwa na nini? Kwani lazima tuje tubanane hapa jamani?
Umeanza makelele yako. Huko nilipotoka nimechoshwa. Na wewe unichoshe. Semeni anichoshe na wewe pia. Hebu mniacheni nipumzike jamani. Nitalifikiria hilo. Umefanya kazi nzuri sana.
Ni nani huyo unayempongeza na kumwambia amefanya vizuri?
Ni rafiki yangu. Alafu, kwa nini unakuwa unaniuliza maswali ya ajabu ajabu kama hayo? Sikiliza, ninalala hapa. Sitaki uniamshe mpaka nitakapoamka mwenyewe. Sasa leta kimbelembele chako.
Kiukweli sina raha kabisa. Sijui hata mwanangu yuko wapi, sijui anakula nini. Yaani imenipelekea hata kuhama nyumba kwa muda, kwa sababu nahisi nyumba ina mikosi sana kaka yangu. Sielewi. Sielewi binti yangu ana hali gani, anapitia nini. Sawa kaka. Yaani siwezi hata kufanya kazi. Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Winnie, haujapata taarifa zozote zinazomhusu Sandra mpaka sasa?
Hapana baba. Hapa penyewe nimetoka huko kwa marafiki zetu, wamesema kwamba hawana taarifa yoyote.
Okay. Basi ukipata chochote naomba unijulishe mapema. Nakuomba sana binti yangu.
Sawa baba.
Kuna chochote?
Hapana.
Puzi wewe.
Yaani mimi nakupigia simu zangu alafu unaziangalia tu upokei, si ndio? Eh? Hivi wewe unajua mimi nilikuwa na shida gani? Unajua fika nimebeba kiumbe chako tumboni, badala upokee simu unaiangalia tu. Wewe
Umenipiga. Semeni, umenipiga. Sikia nikwambie Semeni. Hiko kimimba chako kisikufanye unipelekeshe. Mimi sikwambia ubebe mimba. Sikwambia unibebee mimba mimi. Unajua fika nina mke wangu. Unanipigia simu mpaka usiku wa manane. Unataka nini? Unataka na mimi niachie kama ulivyoachika wewe kwa miezi 5, sio? Unataka na mimi niachie kama ulivyoachika wewe? Jiheshimu. Jiheshimu simu zako tafadhali.
Moyo, roho havina furaha.
umesemaje? Hebu rudia ulichokisema. Una mke?
Nini hujakielewa hapo? Kitu gani hujakielewa hapo Semeni? Ndio nina mke. Tena usitaki kunichanganya kwa sababu nina mambo kibao yananichanganya. Alafu na wewe tena huje univuruge akili yangu. Siwezi kubaliana na hilo swala. Nimekwambia toa hiyo mimba kwa sababu mimi sina mpango wa kuzaa na wewe. Sina mpango mimi.
Oh. Kwa hiyo mimi nimekuwa mzigo kwako. Yaani sasa hivi ndo unakumbuka kama wewe una mke? Mbona hukuwahi kujua hilo kabla? Mbona hukuwahi kukumbuka kama una mke kipindi unanitaka? Ulikuwa unaning'ang'ania kama ruba. Sasa nisikilize kwa makini. Tena tega hayo masikio yako vizuri. Nasemaje? Hii mimba sitoitoa na wala siwezi kufanya kitu chochote kibaya kwa mtoto wangu, isipokuwa utailea. Uwe umetaka uwe hujataka, la sivyo nitakuharibia kwenye hiyo unaoiita ndoa yako. Tunaelewana?
Oh, Semeni. Labda nikwambie kitu kimoja. Huwezi kunipangia maisha. Nitaishi vile ambavyo mimi nataka. Sasa chaguo lipo kwako. Uamue kama utatoa hiyo mimba au hutotoa. Lakini sitaki unishirikishe lolote. Yaani sitaki kuhusika na chochote. Usitaki kuniharibia maisha yangu.
Wewe jamani, anaitwa nani huyu? Wewe mwanasheria. Mungu wangu.
Hata kama alikuwa analitaja jina la Sandra, lakini naamini nami ataanza kunipenda taratibu. Sema King ni mzuri, ana muonekano mzuri sana. Sasa nashangaa kwa nini Sandra hampendi. Hebu niachane na hayo mambo. Ona King kaumbiwa kwa ajili yangu. Ipo siku tu atanipenda.
Oh.
King, ulikuwa unataka kufanya nini na ndugu yake na Sandra? Embu acha kuwaza ujinga. Hapana.
Sandra, asante Mungu umeamka. Bora umeamka kipenzi changu. Asante Mungu umeamka.
Tuko wapi? Na mtoto wangu yuko wapi? John, sinakuuliza, mbona unijibu?
Sandra, mtoto hauna tena. Ametolewa.
Wewe unazungumza nini wewe? Mimi mwanangu hawezi kutoka. Hawezi. Hawezi John. Mwanangu hawezi kutoka. Hawezi. Bado niko naye, si ndio?
Sandra, nimekwambia mtoto hauna tena. Mbona kwa simuelewa wewe?
Hapana. Hapana John.
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika.